Tunapaswa kuomba ikiwa Mungu anajua kile tunachokihitaji? Na kwa nini tuombe wakati mambo yote yako sawa, hatuna changamoto yoyote, mambo yote yako sawa? Kwa nini tena tuombe? Na ninapaswa kuomba na nani? Nani ambaye natakiwa kuomba naye? Ni nani nimshirikishe kwa maombi yangu? Na je, nitawezaje kusikiliza sauti tulivu ya Roho Mtakatifu? Maswali kama na yale ni yale ndio tunakuja yajibia kwenye somo la leo. Tunakuja kujibia kwa maswali mengine kuhusu maombi. Kaa vizuri pamoja nami tupate kubarikiwa. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kwenye somo la leo watu wengi wanajiuliza swali la kusema ikiwa Mungu anajua mambo yote, kwa nini tena tumuombe? Mpendwa, tunapomuomba sio kwamba tunamjuza kitu ambacho hajui kutuhusu. Hapana, anajua mambo yote, ile omniscient, anajua mambo yote. Kwa hivi sisi kumuomba ama maombi yanatuinua kwenye kiti cha enzi cha Mungu na hutulazimisha kujichunguza na kufikiria tena uhusiano wetu sisi pamoja naye siku kwa siku. Kwa hivyo hata kama hatujui cha kusema, Roho Mtakatifu hutusaidia kabla hata hatujaomba chochote. Roho Mtakatifu hunyosha maombi yetu, kwa sababu katika ubinadamu wetu tunaomba kile ambacho hatukutakiwa hata ukiomba, kwa sababu hatujui hata le vrai besoin, hatujui haja yetu halisi. Kwa hivyo tunapoomba, Roho Mtakatifu ananyosha maombi yetu, anasema wewe umeomba hiki, lakini kile ambacho ni bora kwako ndiyo hiki. Kwa hivyo kwa swali la kwanza, ikiwa tunaomba, ikiwa Mungu anajua yote, sio kwa sababu tunamjuza kwa kile ambacho hakijui, badala yake maombi inatusogeza karibu na yeye. Kwa hivyo huko inatufunza tena, inatufanya tuelewe uhusiano wetu pamoja na yeye. Unaweza kujiuliza, kwa nini tena niombe wakati mambo yote yako sawa? Kuna wale ambao wanadhani ya kwamba tunatakiwa tu kuomba wakati wa changamoto, wakati sisi ni wagonjwa, wakati wa shida. Lakini ukifikiria vizuri kwenye sala tuliyojifunza, Baba wetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatendeke duniani kama huko mbinguni. Nini kinatendeka huko mbinguni? Na utaona wa malaika wakimwabudu Mungu. Malaika ambao hawajafanya dhambi wako mbinguni wakimwabudu. Na ikiwa malaika ambao hawajafanya dhambi wanaendelea kumwabudu Mungu daima, je, tunapaswa kuzidisha kiasi gani sisi kama binadamu ambao tunaishi katika ulimwengu wa dhambi, ulimwengu ambao umelemewa kabisa? Kwa hivi kufikiri kwamba hatuhitaji Mungu kwa sababu kila kitu kinaendelea vizuri kwetu itaonekana kama kujivuna, itaeleweka kama kiburi ambacho somo la tatu lilikataza. Tunatakiwa kuwa wanyenyekevu, watu ambao hawajitoshelezi, watu ambao wanajua kwamba wanahitaji kitu fulani kwa Baba yao wa mbinguni. Tunahitaji kuomba katika kila kipindi, iwe katika raha ama katika mateso. Kuna wengine pia ambao ni katika mateso peke yao ndio wanamuomba Mungu. Mateso muombe Mungu, lakini kwenye raha pia muombe Mungu. Kuna wengine ambao wanadhani kwa sababu wako kwenye raha hawana tena budi ya Mungu. Hapana, hiyo itakuwa ni kiburi, utakuwa umejidanganya wewe mwenyewe. Mungu ni wa maana na anahitajika katika kila sehemu, kila dakika ya maisha yetu. Utajiuliza, ninapaswa kuomba na nani? Hili ni napenda niliweke wazi kwa sababu mpaka sasa kuna watu wengi hawajui wataomba na nani, nani wamwambie rekete zao. Kuna wengine wameenda ambia watu ambao hawakutakiwa kuwaambia wasaidie katika maombi. Unapoomba, mtu wa kwanza ambaye unatakiwa kuomba na yeye ni wewe peke yako na Mungu. Hiyo ndio ombi la kwanza. Unaomba katika upweke, hapo unaonyesha Mungu shida zako zote. Kitu cha pili, muombe katika ibada ya familia, okay? Katika familia ama katika kundi ndogo, petit group ama culte familial, muwe mkiombeana. Leo tunamwombea mtoto fulani, tunaombea baba, tunaomba hivi, itakuwa ni kitu kizuri. Na jambo la tatu, tuombe kanisani, itakuwa ni kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo ukijiombea ni jambo nzuri katika familia pia na katika kanisa ama kwenye petit group, na itakuwa ni kitu kizuri. Nataka ni décourager wale watu ambao wanataka wachungaji wawaombee, lakini wao hawataki kujiombea wenyewe. Kwa hivyo maombi ya wale wengine inasindikiza ile ambayo unayo wewe pamoja na Mungu. Kabla wengine hawajakuombea, kabla kanisa haijakuombea, kabla kundi ndogo haijakuombea, hakikisha kwamba unajiombea wewe kwanza. Kwa hivyo sasa, hata kwenye Toward Jesus TV tunawaombea, lakini hakikisheni kwamba mnajiombea kwanza. Hata mimi nimewaomba mtuombee kwenye huduma hii, lakini kabla hamjatuombea tunajiombea kwanza. Jambo lingine ambalo tunatakiwa kuliweka wazi ni je, nisikilizaje sauti ya Roho Mtakatifu? Tunapoomba tunatakiwa kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, na njia iliyo wazi na salama zaidi ya kufanya hivyo ni kuchanganya maombi na kujifunza Biblia kama sehemu ya ibada yetu binafsi, kuepuka kuondoa akili zetu au kusikiliza sisi wenyewe tu. Mara nyingi tunataka Mungu atusikilize, tunamwambia Mungu hiki na hiki na hiki, lakini hatuko tayari kumsikiliza. Maombi ni mazungumzo sisi pamoja na Mungu. Kwa hivi anazungumza nasi hasa sana katika Biblia, na sisi tunazungumza naye katika maombi. Hata katika urafiki, huwezi kufurahia mtu ambaye anapenda umsikilize, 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 lakini wewe unapotaka kuzungumza na yeye hayuko tayari kukusikiliza.
Jiweke katika nafasi ya Mungu. Anataka akusikilize, lakini wewe pia uwe tayari kumsikiliza kupitia maandiko matakatifu. Kwa hivyo tunapoomba, tuombe tukisoma pia tukijifunza Biblia. Je, ni kusudi lako na umebarikiwa na somo hili? Ikiwa basi umebarikiwa, tuombe. Asante Yesu, kwani wewe ni mwema. Tunakuomba ili kwamba utufunze na uendelee kukamilisha ibada yetu ya maombi pamoja na mtazamaji na msikilizaji katika jina tukufu la Yesu Kristo. Amina. Mungu akubariki unapo subscribe na kulike na kusambaza somo hili kwa watu saba unaowapenda na kwenye group saba zitambariki mtu fulani atajifunza kuomba. Mungu akubariki.